Nikazuiliwa, nikaambiwa kwamba wewe usiingie uwanjani na usiongee na chombo chochote cha habari, na pia waandishi wa habari wakawakataza, lakini hawana makosa. Hata ndugu zangu wenyewe wamenikataa, wanayanga wote, hakuna anayenisapoti kwa hili ndio liongea. Lakini nataka niwataarifu kwamba nampenda sana mama yangu, nampenda mama yangu, sema sina maisha, nina akili timamu, nimeteleza, nimeteleza. Nilikuwa naomba mnisamehe wana michezo. Pia nataka nimwambie Haji Manara, Haji Manara ni rafiki yangu sana. Haji Manara, nilikuwa naomba uniombeni msamaha kwa wana michezo, kwa kuwa wewe ndio unaokubalika sana. Na waahidi tena, sitamshirikisha mama kwenye michezo, sitamshirikisha Mungu na sitakuja kuongea kitu kama hiki. Napenda sana Yanga mimi, naipenda sana Yanga, napenda sana michezo. Nilikuwa naomba mnisamee mimi ninavyozuiliwa nisingie uwanjani, mimi ndo maisha yangu. Tena mimi ninavyokubalika na ninavyopendwa na watu, na hao watu wenyewe walionizuia nisiingie uwanjani wananipenda sana, wananiambia Baba Rabiat, tunakupenda sana, lakini kwa hili hautaingia uwanjani, hautaongea na chombo chochote cha habari. Ni kweli kusema mamangu wa Mshenyete nimeteleza, ila nawaambieni tena, sitarudia tena kushirikisha mama na Mungu kuongea vitu vya ajabu. Naombeni mnisamee wana michezo. Karia, Karia, naombeni mnisamee wote wana michezo. Ally Kamwe, semaji la Afrika, naomba mnisamee wote mediali. Hakuna mtu yoyote hata kama hana akili timamu kuongelea mama vibaya. Naombeni mnisamee. Mimi nataka niwaambieni, nampenda sana mamangu. Mama nampenda sana. Chochote ninachokipata mimi nampa, lakini basi tu sitarudia tena. Naombeni nisamee jamani wana michezo.